Kitchen party. Sasa labda kama atakuwa bado ameninunia till then itakuwa ni mambo mengine. I don't know, sijui, naona ndoa yani siko tayari kuolewa na Whozu. Hebu tusiongelee hilo swala, sitaki kuliongelea. Sijui unanielewa?
Naona guys, kwa upande wa Wema Sepetu kuna kitu hakipo sawa kwa upande wa Wema. Najua kuna watu wengi wanamjaji Wema sana sana, lakini tunashindwa tu kuelewa kwamba Wema anapitia changamoto nyingi sana katika maisha yake, na kuna vitu vingine ambavyo kiukweli ukiambiwa ukae kwa upande wa Wema huwezi hata kuvihendo. Unajua sisi we are just speaking actually, lakini direct ni kwamba tukipewa viatu vya Wema Sepetu tuvivae haiwezekani. Yani ni kitu ambacho hakiwezekani, hatutaweza kuendo even pasenti ya vile vitu ambavyo yeye anaviendo, hata pasenti moja hatutaweza. Wema Sepetu amesema hayuko sawa na ameaddress na ameweka wazi sana na amezungumza sana kwamba hayupo sawa hata katika maisha yake yeye mwenyewe ameona, na akaja akazungumza akasema hata nguo zake zimempwaya sasa hivi kwa sababu ya namna ambavyo alipata stress. Na ananukuu kutoka kwenye page ya Wema amesema, sema mimi na stress hatupatani kabisa, mwenyewe nilikuwa nipo okay, ila siku tatu tu mwili umeenda kwao, jinsi zote zinapwaya, but zitafiti tena tu, zifiti tena tu, sio ninunue jinsi nyingine size kubwa, no, sipendi vya mwili pia. Sema niliwamisi, tusisahau Jumapili nina jambo langu. Kwa hiyo anasema kabisa kwamba atazungumza na jambo lake hiyo Jumapili. Lakini pia alikuja akaaddress akasema kwamba I don't think the healing process ever ends. I just think there comes a time when you decide that your wounds aren't going to stop you from becoming the person you want to be. Self-love is a lifelong journey and sometimes it is harder than others. You just have to commit. Yani anaeleza tu kwamba hadhani kama process au hali ya kupona huwa inaisha. Yani siku zote haishagi, yani haiwezi kuisha tu pap, no. Unatakiwa ukubaliane. Lakini akasema anahisi kuna muda unaamua tu kwamba bana, hivi vidonda mimi havinifanyi mimi niache kuendelea na maisha yangu. Hivi vidonda ambavyo watu wananisababishia, watu wangu wa karibu, sitaki mimi vinifanye kama mtumwa. Yani ndicho ambacho alikizungumza Wema Sepetu kwamba inatakiwa ifike wakati vile vidonda ambavyo vinakuface, ama naweza nikasema zile challenge ambazo unakuta unazipitia, unafika sasa unajiwekea limitation kabisa, unasema bwana mimi sasa hivi sitaki hichi kitu kiniumize, sitaki hichi kitu kinitoe kwenye nafasi yangu na vitu vingine vingi kama hivyo hapo. Kwa hiyo ambacho ameamua tu kuelezea hapo na ambacho ameamua kuaddress Wema Sepetu, amesema imefika sasa wakati yeye anatakiwa kujipenda zaidi mwenyewe, na akasema lifelong journey ni kitendo ambacho kinakufanya wewe ujifunze zaidi, hata wakati mwingine unajifunza kwenye magumu zaidi hata na watu wengine wanavyojifunza. Ina maana wewe unapitia kwenye hali ngumu zaidi kuliko wengine jinsi ambavyo wanapitia, ni kwa sababu ya ile hali na zile haso na zile hekaheka ambazo unakuta wewe unakutana nazo. So Wema Sepetu amejaribu kuaddress na kueleza kabisa kwamba sometimes ni ngumu sana na ni vigumu, unaweza ukawa unatamani kufanya kitu, unatamani kuacha vile vitu vyote vipite, utakuwa unapitia challenge nyingi za kimaisha, utakuwa unapitia heka heka nyingi za kimaisha, lakini Wema Sepetu ameaddress na kusema kwamba kuna wakati wengine kwenye maisha unatakiwa ujifunze tu na kuelewa kwamba hivi vitu siku zote vipo, sometimes unaachana navyo, unaviacha viende, unaishi maisha mengine, unamuomba Mungu akufanyie wepesi. Kwa hiyo Wema Sepetu hajapona na ameaddress na amesema kwamba yeye hafikirii kuolewa na Whozu, kwa hiyo muache kumgasigasi. Kuna watu wanamgasi Wema Sepetu huko, it's like kumuuliza maswali mengi, lakini ameaddress na amesema kabisa kwamba kwanza kabisa kikubwa afikirie kuingia kwenye ndoa sasa hivi, na amesema hawazi kabisa kuolewa na Whozu kwa sasa, amesema hafikirii na hayupo tayari kwa sasa hivi. Kuna watu wakasema jamani, ina maana Si yeye alikuwa anapanga tu siku ya harusi, imekuwaje tena? Ni kwa nini aseme kwamba afikirii kuolewa na Whozu kwa sasa hivi? Au amefanya hiyo exclusive interview ili kumridhisha mama yake au ili kumfurahisha mama yake? Watu wanauliza tu maswali mengi kwamba amefanya labda ili amfurahishe mama yake, labda deep down sio hivyo kweli, yamkini ikawa anafikiria anawaza kuolewa na Whozu kweli. Basi akasema kabisa kwamba pia akaweka katika Snapchat yake akaposti Wema akasema kufa hafi ila cha moto anakiona. Wamemfanya nini tena Wema hatujui. Kwa nini yani? Wema anapitia issue fulani ambayo kidogo inaweza ikawa ni hatari sana kwa maisha yake na inaweza ikawa mbaya sana kwa maisha yake kwa baadaye. Unajua Wema anapitia situation fulani hivi, mimi naweza nikasema Wema ana undergo depression. Unajua unaweza ukamuona yuko fine, anacheka, anafurahi, anaenjoy, anajichanganya na watu, lakini deep down Wema anapitia eka eka nyingi sana, anapitia wakati mgumu. Yaani hiyo ni dhahiri, iko wazi, inaonekana kwamba Wema Sepetu anapitia wakati mgumu sana sasa hivi, na kiukweli Mungu tu amsaidie, kwa sababu hatuna cha kuzungumza, tuseme nini sasa? Hatuna kingine cha kusema, ni kusema tu kwamba Mungu amsaidie, amuongoze, aweze kufanikiwa, lakini aweze pia kuhakikisha kabisa kwamba anatoka hapo alipo. Kama ni kwenye kifungo fulani, kama anapitia changamoto fulani, Mungu amsaidie aweze kuvuka. Kiukweli anapitia hekaheka nyingi sana Wema Sepetu, anapitia changamoto kibao, anapitia misukosuko mingi. Yani kiukweli Wema Sepetu sasa hivi mambo yake ni mazito na ni magumu sana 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 sana, na ndio maana amesema kabisa kwamba kufa hafi jamani. Wema ameaddress, ameweka wazi kwamba yeye anachojua ni kwamba hatokufa na hafi, lakini cha moto anachokipitia Wema Sepetu ni zaidi ya haya ya hata ambayo anayapitia sasa hivi. Ndio maana akasema kufa hafi, lakini cha moto tu ndicho anakiona. Jamani, anapitia heka heka, anapitia misukosuko Wema Sepetu. Akikaa hivi, akikaa hivi, hajafanya hivi, hajapumua, hajahema, anaandamwa, anakuambia heka heka ni nyingi. Maisha ya Wema Sepetu sasa hivi yapo, yani tunasema anaemea juu juu, yani anapitia heka heka za kila aina. Kwa hiyo kiukweli mi naweza nikasema kwamba Wema Sepetu anapitia challenge nyingi sana za kimaisha, na Mungu tu amsaidie. Tuseme tu Mungu amsaidie kiukweli, aweze kupambana, aweze kuvuka hapo ambako anapita sasa hivi, maana anayoyapitia ni magumu kibinadamu tu na kawaida, kiuhalisia anapitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo Mungu amsaidie kiukweli, amtangulie pia. Yani ndo hivyo Wema amesema. Na haya yote yalitokea ile siku baada ya mama yake kufanya yale yote, kufunguka na kueleza. Wema sasa anapitia matukio matatu ambayo kidogo hatokaa yasahau kwenye maisha yake. Kwanza kabisa ni mama yake kuzungumza yale mambo mbele ya public, na yeye kudai kwamba mama yake amemdhalilisha kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kingine ambacho anakipitia Wema Sepetu ni namna ambavyo watu wanambul. Wanambul kivipi? Kumnyanyasa. Wanamnyanyasa kihisia na wanamharibu kisaikolojia, kwa sababu wanamsema sana Wema Sepetu, wanamharibu kisaikolojia. Unajua Wema mara hasemwi hapa kuhusiana na maisha yake, mara hasemwi sijui kuhusiana na mtoto, mara hasemwi kuhusiana na hiyo issue tena amesemwa na mamake kabisa mzazi. Jamani, yani tumuombee Mungu kwa kweli Wema Sepetu, kwa sababu kama ni mwanamke mwingine anaweza akakata tamaa na akafanya kitendo cha ajabu sana ambacho hakijawahi kutegemewa. Kiukweli mimi naweza nikasema kabisa ya kwamba Wema ni mwanamke na nusu, though anapitia changamoto nyingi sana na hekaheka nyingi sana jamani. Ndio hivyo Wema Sepetu ameweka wazi na amesema hawezi kuolewa na Whozu kwa sasa hivi, lakini pia amesema kufa hafi, lakini cha moto anakiona. Ina maana kuna changamoto kubwa sana Wema anaipitia.